Utopolo, naona mpangaji kaleta kagoma kwa mwenye nyumba.
Na mimi nilimweleza tunataka tukapimane mbavu kati ya mwenye nyumba na mpangaji, nani jeuri na nani ana ubavu. Sasa hapa ndio imeonekana pesa ndio kila kitu katika dunia hii. Unaweza ukashusha gorofa zima na ukajenga nyingine. Kwa hiyo mama mwenye nyumba anajuta hata kunipangisha mimi. Hivi KMC achukue pointi 3 kutoka kwangu, anaanzia wapi? Kwanza hii ndiyo Yanga ambao haijalogwa. Usiomba kutane na Yanga ambayo haijalogwa, haki ya Mungu hutajuta. Na ndio maana tuwaambia mpaka sasa hivi bodi ya ligi, timu zote zenye mambo ya ushirikina na ukinyemba, naambia kwanza sasa hivi wapigwe lungu na wafungiwe. Na hapa si walengi watu wengine, ni hawa watoto wa Mudi wana mambo ya ukinyemba. Kwa hiyo ukikutana na Yanga sasa, hii ndio Yanga ambayo haijalogwa sasa. Lakini ile Yanga ambayo tumecheza dhidi ya KMC nani wale JKT Tanzania, ile baba ukinyemba mtupu kaka, watu loga.
Ile ililogwa.
Nimekwambia Yanga ile watoto wa Mudi watake wasitake, ile mechi walituloga. Sasa unaona leo Yanga ambayo haijalogwa ndio hii hapa. Na hizi salamu zimfikie mtoto wa Mudi. Huo kinyemba unaotumia, tutakutana tarehe 8 ya mwezi wa 3. Hiyo tarehe 8 ya mwezi wa 3 watajuta kuleta timu uwanjani. Sasa hapa KMC aka Firing Square, nimempiga kipigo cha Firing Square. Hapa watoto wa Mudi wanashindwa kutuloga kwa sababu akiangalia mbele kanisa, kule mbele tena kuna kanisa. Kwa hiyo hapa nuru ya Bwana imetawala. Kwa hiyo watoto wa Mudi hapa anashindwa kutuloga. Na ndio maana usiombe Yanga ukutane na Yanga ambao haijalogwa. Yanga hii haijalogwa anashindwa kutuloga watoto wa Mudi kwa sababu uwanja wa KMC aka Jangwani 5 Square, uwanja ambao una nuru zote za Mwenyezi Mungu. Lakini kwenye viwanja vingine watoto wa Mudi wanakuwa wametuchezea michezo michafu. Na ndio maana nimekwambia nawaomba TFF na bodi ya ligi waangalie sana kwenye mambo ya ushirikina. Mtu aliyosajili kwa kikosi cha mabilioni ya pesa inatakiwa apige pira mpaka lionekane kabisa, unaona huyu kasajili kweli wachezaji, na yule anaotumia mambo ya ukinyemba aonekane huyu ni mtoto wa Mudi. Kwa hiyo tuambie wao watoto wa Mudi ambao wanakuwa wanacheza sana kwenye mechi zetu, na niwaombe sana mashabiki wa Yanga, sasa hivi adui yetu namba 1 ni mtoto wa Mudi, si wa kucheka naye, aidha tupo kwenye majukwaa ama la, cheka naye mtaani, lakini tukija kwenye uwanja watoto wa Mudi si wa kucheka nao, wana roho mbaya sana. Mara nyingi sana wanakuwa wanacheza sana mechi zetu. Sasa unaona leo tumetoa sare dhidi ya JKT Tanzania, leo tumekuja kukutana mwenye nyumba tumeshinda 6. Kwa hiyo hii ndiyo Yanga ya Winome, Yanga hii ndiyo Yanga ambayo haijalogwa. Sio unaelewana? Kwa hiyo ukikutana na Yanga ambayo haijalogwa, usije ukashangaa siku hapa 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 kwenye uwanja huu wa Jangwani 5 Square. Wewe usije ukashangaa mtu akapigwa 20 hapa. Sasa anatangaza nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania, natangaza rasmi na nawatangazia wananchi pamoja na wanachama wote wa Yanga kwamba adui yetu namba 1 katika kwenda kutangaza ubingwa kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa, adui yetu namba 1 ni mtoto wa Mudi. Kwa hiyo akimwona mtu ana kidola hapa kimeandikwa Sanda na hapa kimeandikwa Mwokola, huyu ni adui yetu namba 1. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mechi tushamaliza. Kwanza tunashukuru tumeshakurupusha wale wahuni kwenye msimamo wa ligi, kwa sababu kwanza mimi nikipanda pale juu napandaga kwa kasi ajabu goli 6.
Kumbuka bado hajacheza mechi yake.
Mtoto wa Mudi anakwenda kucheza na Namungo, lakini mechi ya Namungo na mtoto wa Mudi, shamba la Bwana Eli mbuza Bwana Eli. Kwa hiyo sasa kwenye mechi sisi tuangalie. Sisi mechi hii tushamaliza. Uzuri kwamba siku ya Jumatatu tunarudi hapa hapa kwenye uwanja wenye nuru zake. Tunakuja kucheza na Black Star. Tunakuja kushinda mtoto wa Mudi kwa mzidi pointi 4. Ina maana hata kama akishinda huko bado tutakuwa tunaongoza msimamo wa ligi, bado tutakuwa tunamzidi pointi 2. Sio tunaelewana sijui. Kwa hiyo nimesema hivi, hawa ni kile cha Dodoma Jiji.
Bado kipolo kiko pale pale. Kazi yake ni kukipasha.
Sasa siku zote kipolo sikitegemea, unaweza ukaamka asubuhi ukakutana ameingia mende. Sisi tunaangalia chakula cha moto moto ambao akihitaji hata kupasha. Yeye kama anategemea kipolo, mimi najua kipolo anachokitegemea ambao ni cha Dodoma Jiji itakiwa acheze kesho, lakini kimeahirishwa kutokana na ajali aliyoipata. Kwa hiyo kipolo chake sasa tukitazama. Sisi tunaangalia mechi zetu. Mpaka sasa hivi tumebakiza michezo 12 ili kwenda kukata utepe kwenye ligi kuu, yani 2024-25, bado michezo 12. Katika michezo 12 yote tunahakikisha tunabutua pointi zote. Katika michezo 12 zote, pointi zote lazima tuzibebe sisi. Uhakika tunao na sababu tunayo. Madam wenyewe washathibitisha kupitia msemaji wao Ame, wanasema mechi zetu zote wanahakikisha anatutupia ukinyemba. Na sisi tunasema shituka, tushashtuka, ameshatushtua, tumeshaamka kama tulikuwa usingizini, tumeshaamka. Nimekwambia Yanga kama watoto muda utaanza kutuchezea michezo michafu chafu. Ndio hizi 6, 7, 8 na hiyo tarehe 8 mtoto wa Mudi nakwenda kubinjua benchi zima tarehe 8 na kwenda kumufua siku hiyo.
Hazipungui goli 5. Na leo nitaka nimpige 5-1.
Naona Young Africans bado inatengeneza nafasi nyingi. Leo ilikuwa na uwezo wa kuondoka na magoli zaidi ya hayo iliyopata, lakini bado kwenye swala la ufungaji imekuwa ni nafasi chache tu ndo mnaweza kuzibadilisha kuwa magoli. Wewe kwako unalizungumziaje?
Na goli ambazo zimefungwa siku ya leo goli 6 ni nyingi sana kitakwimu. Hata ukienda kwenye msimamo wa ligi, mtu ambaye anafunga magoli mengi mpaka sasa hivi ni Yanga. Na ndio maana hata sasa hivi kwenye wachezaji ambao mpaka sasa hivi wanaongoza kimagoli, sasa alikuwa anaongoza Mzize, lakini sasa hivi leo kampikwa Aziz Ki. Mpaka sasa hivi Aziz Ki ana goli zake bila kukosea 9, 10 bila kukosea. Alikuwa na 7. Alikuwa na 7, leo amepiga goli ngapi? Goli 3. Kwa ana goli 10. Kwa hiyo mimi naona kabisa dhahiri kabisa msimu huu naona top scorer kama inakuja tena kwa Mzize tena, kwa Aziz Ki tena. Kwa hiyo kuna kipindi natakiwa hata nyinyi muwe mna huruma. Unajua goli 6, alafu nataka uendeleze tena kipigo, itakuja kufikia kipindi mtu unataka kwenda kucheza naye atakuja kuogopa. Kwa sababu mimi huyu mpangaji mwenye nyumba yangu nitaka nimpige hata 3-1, 3-0, lakini kwa sababu alinichokoza kunifunga lile goli, na ndio maana hapo akanichokoza mimi nikaona huyu bora kumkanda kabisa. Ndio hiyo naambia mpaka anakwenda kunifunga ile goli ilikuwa 3-3 bila, anafunga wewe 3-1. Sasa nikaenda bora nimkande, sasa nimnyamazishe, na ndio maana nikaona bora nifungue firing square, nikamfungulia one firing square, nikamkanda 6-2. Kwa hiyo hii inajikumbusha kwenye mechi tuliocheza na Ken Gold. Ken Gold kwenye mechi kwenye uwanja huu nilishinda 6-1 na leo nimeshinda 6-1. Kwa hiyo huu uwanja kiukweli kuita Jangwani 5 square, yani wala hata sijakosea ndugu zanguni. Kwa hiyo mechi hii tumeshinda, tunaangalia mechi ijayo. Sisi ndiyo Yanga. Hii ndiyo Yanga ambayo haijarogwa. Sijui tunaelewana.
Lakini zahma ya magoli iko pale pale.
Balaa magoli liko pale pale, na hii yote ni kuwa anakuja kumuonyesha yule anayejiita msemaji wao Chukuchuku. Alichonga sana kuelekea mechi ya leo, alisema anakuja kutufunga, na mimi nilimwambia kwamba usiombe ukutane na Yanga ambayo haijarogwa, labda ukutane na Yanga ambayo imerogwa, lakini ukikutana na Yanga ambayo haijarogwa kaka, migoli kama yote 6-1. Kwa hiyo Chukuchuku nimwambie, sisi sio kucheza na chukuchuku, sisi tunacheza na watu wazima. Na ndio maana nimekwambia huyo mtoto wa Mudi ambaye anapiga kelele huyo, tutakutana tarehe 8 ya mwezi wa 3, tutakwenda kumuonyesha kazi.
Aziz Ki kaingia kambani mara tatu. Huyu ni shemeji yetu. Jambo lake unadhani linaenda kuwa zuri baada ya kuingia kambani mara tatu?
Naona ndoa yake inakuwa inameremeta, imekuwa kama almasi. Mnamo tarehe hiyo tarehe 15 naona ndoa ya Aziz Ki inameremeta namna hii, kwa sababu unavyokwenda kushinda goli 6, alafu katika goli 6 Aziz Ki kapiga goli 3 peke yake na kuondoka mpira TFF. Hii ni mwanga mzuri kweli kweli kuelekea kwenye sherehe yake. Naona sherehe hii ya Aziz Ki itafana kweli kweli. Na mimi mwenyewe namuomba atuandalie kadi za mwaliko twende pale kwenye sherehe yake. Hakika sherehe hiyo itafana na itapendeza. Yaani huu ni mwanga mzuri kuelekea kwenye sherehe au kwenye harusi ya Aziz Ki. Leo kafungua busta peke yake, kapiga goli 3.